Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mustami'una alkiram. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa na kupewa sifa kede kede ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah tabaraka wa taala aliposema innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama kipindi changu leo hii kitakuwa na kichwa cha habari kinachosema a'rad allati tash'uru biha ar-rajulu al-mamsusu bijinni al-ashiq, yani dalili ambazo anaweza kuziona au kuzitambua mwanamume ambaye aliyepatwa na jini ashiqi au jini mahaba. Ikhwani, na kufikishia darsa hili au kipindi hiki kwa lengo na makusudio mazuri kabisa ili kuokoa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kile ambacho Allah kakijalia kwa kifuani mwangu. Lakini pia nipende kukwambia kwamba jini ashiq ni jini ambaye aliye hatari sana katika afya na miili ya wanadamu. Jini ashiq anapenda sana kukaa katika miili ya wanadamu, wanamume kwa wanawake. Lakini pia jini ashiq ni jini ambaye mwenye uroho, yani anapoona maumbile ya mwanamume au anapoona maumbile ya mwanamke, basi naye anatamani na kumtamani kama jinsi mwanadamu anavyomtamani mwanadamu mwenzie. Lakini pia anapokuwa amekwisha kukumiliki, pia naye jini ashiki ana wivu kama jinsi ulivyokuwa wivu wa mtu kumfanyia mtu mwenzie, binadamu mwenzie. Katika hali za namna hiyo, biidhnillahi tabaraka wa taala. Nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa ni kipindi cha kwanza nishawahi kukitoa cha jinu ashiq. Sasa leo nakuja kuendeleza mwendelezo wake ambao hii ni sehemu ya pili ya jini ashiq biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunakuja kuangalia ni zipi dalili kwa mwanamume, kama akiziona dalili hizo basi zinamuelekeza na kumjulisha moja kwa moja kwamba wewe umepatwa na jinu ashiq kwa idhini yake subhanahu wa taala. Tujue namna gani ya kuweza kujinusuru na tatizo hili la mashaitani, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, kwamba shaitani kwenu ninyi ni adui, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Sasa hapa katika darsa langu na kipindi changu cha leo tunasema al-a'rad allati yash'uru biha ar-rajulu al-mamsusu bijinni al-ashiq, dalili ambazo zinaweza kudhihiri kwa mwanamume, na zikitokea hizo dalili kwa mwanamume, basi mwanamume huyo ajitambue ya kwamba anaye jini ashiqi katika mwili wake. Moja ya dalili ya kwanza tunasema bardul jinsi wa dha'f al-intisab, ni mwanamume kuwa na hali ya ubaridi wa mwili wake. Mwili wa mwanamume huyu kuwa ni mwili wenye ubaridi, lakini pia dha'f al-intisab, na akawa ana udhaifu wa ule usimamaji wake wa mwanamume mwenyewe, usimamaji wake ukawa ni dhaifu, lakini pia na mwili wake ukawa ni wa baridi. Hata kama anapokuwa na mke wake, mke hahisi joto kutoka katika mwili wa mumewe, bali anakuwa anahisi mwili wa mume wake umepooza. Na hata hivyo, mbaya zaidi, mume huyu anakuwa na udhaifu wa wanaume wake. Kwa hiyo anakuwa sio mlingoti chuma wala sio bendera chuma wala sio kamba chuma na kadhalika. Katika hali za namna hiyo, hii ni dalili ya kwanza ambayo itakaomjulisha mwanamume huyu kwamba anaye jini ashiki. Asema tadhafu halatu almashuq min aljinni jinsiya khasatan athnai qurbati min zawjatihi. Anasema mara nyingi sana mwanamume anakuwa ni dhaifu kwa kupatwa na jini ya ashiki, hasa hasa mwanamume huyu anapokuwa yupo karibu na mke wake. Fala yastati'u bimuasharatiha wa qurbin minha au yakunu ladaiha sur'at alqadhf. Anasema mwanamume huyu anakuwa hawezi kabisa kuwa karibu na mke wake, lakini pia mwanamume huyu hawezi kumsogelea mke wake, na hata kama akimsogelea mke wake, basi mwanamume huyu anakuwa na ule mfumo jogoo.
Mfumo jogoo unajulikana kwamba jogoo atakapokwenda katika jambo la ndoa lake, basi hata sekunde 3 hazipiti tayari jogoo huyu ashamaliza. Na mume huyu ndio anakuwa katika hali ya namna hiyo, yani ni sekunde kadhaa, yani hata dakika 3 hachukui mwanamume huyu, safari ya kwanza imeshakwisha. Na mwingine yeye hata hizo dakika 3 pia ni nyingi, yani yeye akishasogelea tu katika sahani la pale mezani tayari ashashiba na kushiba na kusinzia kwenye kiti hapo ashasinzia. Huyu tunasema ana dalili maalum kabisa za kujulisha kwamba anaye jini ashiki, kitendo ambacho kinaweza kikampelekea hata mke akashindwa kuvumilia miaka na miezi kadri tunavyozidi katika, kwa sababu mke huyu anakuwa hawezi kukata kiu yake ya ndoa yake kwa kuwa mume wake amekuwa katika hali ya mfumo jogoo. Katika hali ya namna hiyo, ikhwan, ndugu zangu, ndio maana nikawa na suluhisho hili hapa, inaitwa Jinnu Ashiq. Naambie Sheikh Hamisi Suleiman, na mimi kwa hakika hayo yamenikuta, kijana mwenzio, mzee mwenzio, naambie Sheikh Hamisi Suleiman, na mimi nataka hiyo Jinnu Ashiq ili na mimi niwe mlingoti chuma, bendera chuma, kwa sababu ya udhaifu ulionipata kutokana na jini ashiq. Ama dalili ya tatu tunasema yakrahu rajulu nisaa wala yamilu ilaihinna, mwanamume atakuwa na tabia ya kukerehika kuwa kukerehika kwa wanawake, wala yamilu ilaihinna, wala hapendi kujipendekeza kwa mwanamke, alimradi amtengeneze mazingira na kufikisha jambo lake kama anataka kuoa na kadhalika. Yeye anakuwa anawachukia wanawake, yeye anakuwa ni mtu tu wa kuogopa ogopa katika hali ya namna hiyo. Yani ukimwambia jambo la kuoa tu kwake ni mtihani. Ukimwambia bana basi kuna binti fulani anahitaji kustirika, kwa nini tusiende tukamweleza? Yeye mwenyewe huyu mwanamume tu kwenda kumsogelea yule binti pia ni mtihani. Hiyo ukiona dalili hiyo, jua ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu, umepatwa na jinu ashiq. Ama dalili nyingine kwa mwanamume ya kuweza kujitambua kwamba yeye anaye jinu ashiqi, tunasema yajidu rajulu shu'r nisaa fi malabisi wa ala jismihi wa khasatan fi surwal au malfufan ala auratihi. Tunasema mwanamume huyu anakuwa na dalili nyingine ambayo atakuwa anajihisi sana kana kwamba yuko pamoja na mwanamke. Yani akikaa tu anahisi kwamba nipo pamoja na mwanamke, au kana kwamba yuko anapapaswa papaswa na mwanamke katika hali ya namna hiyo. Edha akawa anahisi katika suruali yake au katika kaptula yake au kama ni katika kikoi chake, akawa anahisi kama kuna mtu anayechezea kiungo chake kwa ajili ya kutaka kufanya tendo la ndoa. Katika hali ya namna hiyo, ukiona hiyo dalili hiyo ni dalili tosha wewe kaka yangu, baba yangu, kwamba wewe unaye jini ashiki na inatakiwa upate nusura yake Allah tabaraka wa taala. Ama dalili ya nne tunasema nufuru zawj min zawjatihi wa naumihi ba'idan anha. Ni dalili ya nne ni mwanamume kuwa anamkimbia mke wake na hataki kulala karibu na mke wake na anajitenga mbali na mke wake. Yani mke akimgusa, bana niache mimi nimechoka. Ukimgusa sasa mume wangu mimi nataka, bana tulia. Yani mume anakuwa ni mkali kupita kiwango, na hiyo inawezekana kwa sababu ya udhaifu uliopo katika mwili wake. Kitendo hicho kinakuwa kinamtia fedheha, anafikiria naanzaje na malizaje. Katika hali ya namna hiyo anakuwa katika huzuni mwanamume huyo. Wala yuhibbu an yaqruba minhu, anasema wala hapendi kwamba huyu mwanamke amkaribie huyo mume wake. Fayatadayaqu jiddan, anajiona kwamba anadhikika sana, kana kwamba yani kwa nini mimi niko na huyu mwanamke, ni afadhali tu niachane naye tu nibakie peke yangu peke yangu. Katika hali ya namna hiyo, idha iqtarabati minhu athinai naumihi, na hasa mwanamke atakapomsogelea mumewe nyakati za usiku, fayakunu muhibban lilwahid, mwanamume huyu anakuwa anapenda sana awe anakaa peke yake. Qad tamuru alayhi shuhurun tawila duna an yujamia zawjatihi, na mwanamume huyu anaweza akachukua miezi, mawiki mengi sana bila hata kuwa amefanya tendo la ndoa na mke wake. Hili ni tatizo kaka yangu, baba yangu, mjomba wangu, lifikirie kwa umakini, wala usiogope kuniambia. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, hayo uliyoongea ni muhimu sana, na mimi tatizo hilo ninalo. Biidhnillahi tabaraka wa taala nitakupa dawa hii inaitwa Jini ya Ashiqi. Wallahi ni mujarabu sana kwa kuweza kukurudisha kuwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake kuwa chuma, kwa sababu tu ya udhaifu ulioupata katika mwili wako kutokana na jini ashiqi.
Ama dalili nyingine tunasema ni dalili ya tano, tunasema kuthrati shukuki fi zawjatihi khatia. Anasema mwanamume huyu atakuwa na tabia ya kuwa na kukosoa kosoa sana kwa mke wake, au Kiswahili kingine wanasema mwanamume huyu anagubu kweli kweli. Wenyewe wanawake anasema unakuwa na gubu kama wadogo wa mume, kama ndugu wa mume, yani vitu kama hivyo. Lakini in short, yote kwa yote, mume huyu yeye kazi yake ni kukosoa kosoa tu. Mke apike chakula namna gani, lakini mbona chumvi kingi, mbona hamna chumvi, mbona sijui kiko, yani yeye ni hivyo, alimradi tu pazuke la kuzuka, na hatimaye waje wagombane, na sababu zenyewe hazina msingi, hazina maana, kwa sababu ndani ya mwili wa mwanamume huyu kuna jini ya ashiki, anatakiwa awe peke yake na huyo mwanamke wa kibinadamu aweze kuachika. Ama dalili ya sita tunasema shuuru bidhiqi wa nufuru shadidi inda tafkiri fi khutbatin au ziwaj. Dalili nyingine ya sita ni ya mwanamume huyu kuwa dhaifu sana na kuwa anakimbia, yani yeye anawakimbia wanawake, tena inda tafkiri fi khutba, na hasa akiwa anafikiria kwenda kuchumbia au ziwaji au kutaka kwenda kuoa, basi mwanamume huyu anaweza akahama hata mji, anaweza akahama hata kijiji, anaweza akahama hata mtaa wenyewe, anaweza kaihama hata ile nyumba, pengine binti ndio yuko mtaa wa saba au yuko nyumba ya tatu mbele, anamuogopa hata kukutana naye. Hii ni hali mbaya sana sana. Biidhnillahi tabaraka wa taala, jitahidi kaka yangu, baba yangu, mjomba wangu, weza niambie Sheikh Hamis Suleimani, wallahi na mimi nataka nusura ya Mwenyezi Mungu, nipatie hiyo jinu ashiki hii, nitakupatia kwa idhini yake subhanahu wa taala, popote pale ulipo ulimwenguni. Ama dalili ya saba tunasema adami tawfiq fi khitba. Mwanamume huyu dalili yake ya saba ya kujitambua kwamba anaye jini ashiki ni adami tawfiq fi khitba, anakuwa hawezi kufikia malengo ya uchumba wake. Yani yeye huyu mwanamume ukimwangalia, ukipata story yake, alishapata kuchumbia wanawake si zaidi ya 9, si zaidi ya 10, na wote hakuna aliyefikia maafikiano, na mwisho wa siku na uchumba ukawa umekufa katika hali ya namna hiyo. Anasema fayutruqu kulla abwab wa yuraddu ma'a tawfirin akthar awsafi almatlub. Anasema fayatruqu kulla abwab, atakuwa anakwenda sehemu kila nyumba kwenda kutaka uchumba, kila nyumba anafika na kila nyumba, wayuraddu, lakini anarudishwa, anafukuzwa tuseme. Hali hiyo inampelekea kushindwa kufikia lengo, hata kama yule mchumba mwenyewe ana sifa zote za kuolewa, bali huyu mwanamume ndio ataonyesha visa. Kwanza yule mchumba mwenyewe, kwanza nilimuona sokoni, kwanza nilimuona amesimama na fulani, kwanza nilimuona sijui anaongea na simu vichochoroni. Yani atatafuta tu sababu, alimradi uchumba wenyewe na ufie hapo hapo. Hata annahu qad yuqat, hali hiyo itampelekea mwanamume huyu kujiona kwamba amefungika au anatafuta aweze kufunguliwa, lakini hali ya namna hiyo hawezi kufikia lengo mpaka aweze kuondosha tatizo hilo la jini ashiki. Ama dalili ya nane ya mwanamume aliyepatwa na jini ashiki, tunasema shuuru bidaghtin ala adwi dhakarin au alharara, ni mwanamume huyu kujikuta kwamba amepatwa na dhaghti, yani kama kupooza kiungo chake cha kiume, lakini pia vile vile kupata udhaifu wa kiungo chenyewe cha kiume. Yani anapokuwa yuko peke yake anaweza akapata hisia vizuri tu kabisa za kuwa na mwenza wake, na kiungo chake cha kiume kikao kinaonyesha kabisa kwamba kipo tayari sasa kuweza kuwa na mwenza wake. Lakini sasa huyu mtu sasa akiingia ndani awe na mwenza wake, kiungo chenyewe ndio kimefia hapo hapo, inakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nusura yake ni kuweza kupata dawa hii inaitwa jinnu ashiqu. Biidhnillahi tabaraka wa taala tutaweza kupona wote na kuweza kuzidumisha ndoa zetu kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Katika hali ya namna hiyo, kwa utamkuta mwanamume huyo kiungo chenyewe kinakusha nguvu. Tena maa shuuru bi alamin fil khisiya wal qadib, hali ya kuwa si tu kwamba kile kiungo kitakuwa kimekosa nguvu, bali kitakuwa kimeongezekewa pia na matatizo ya maumivu, lakini pia na maumivu vile vile katika khisia, yani katika yale makorodani yake na kadibu yake ile ambayo ni ule mshipa wa chini katika kiungo chake cha kiume Kuwa na maumivu. Wakadhalika yaqumu minan naumi wa bihi alamun shadidin fil qadibi au alkhisiya, lakini pia mwanamume huyu anaweza akaamka usingizini asubuhi alfajiri, anaamka pengine anaenda kusali au anaamka kwa ajili ya kwenda kuwahi kazini kwake, akajikuta tu automatically anajisikia maumivu katika kadibu yake, yani kwa chini ya kiungo chake cha kiume, mshipa ule wa chini unamtengenezea maumivu, lakini pia anajisikia maumivu hata kwenye korodani zake katika hali za namna hiyo. Ukiiona hali hii ndugu yangu wa kiume, tambua ya kwamba hiyo ni hali ya kutambulisha ya kwamba wewe umepatwa na jini ashiq, na hivyo inatakiwa uweze kuwahi kabisa na kuondokana na tatizo hili kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Naomba tu niambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi ni muhanga wa tatizo hilo, usinifiche kabisa. Ongea, mimi ni kijana mwenzako, ongea, mimi ni mwanamume mwenzako. Sisi tunajuana matatizo yetu namna gani yalivyo, na mimi na wewe tutaonong'ona ya kwetu katika hali ya faragha na kuweza kuyakamilisha yote ambayo yanayoweza kutusumbua na tukaweza kuyaondosha kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Na Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka jinnu ashiq. Ama dalili nyingine ambayo ni dalili ya tisa ya mwanamume ambaye mwenye jinnu ashiq, tunasema kuthrati ru'yati nisai wal ara'i fil manami. Tunasema ni mara nyingi mwanamume huyu usiku huwa anawaona wanawake wa aina mbalimbali, wanawake wazuri wazuri wanamjia na kadhalika na kadhalika, lakini pia na kuona tupu za wanawake usiku, na pengine hata kutamania kwenda kukutana nao katika hali ya kujamiana. Wakathira ma taqaddama tilka alnisa'i ala zina bih fil manami au hatta fil yaqdha, na mara nyingi hali hiyo wakati mwingine huwa inamtokelezea wakati anapokuwa macho au wakati mwingine anapokuwa katika hali ya yaqdha, anawaona wanawake katika hali ya kutaka wajamiane naye katika hali za namna hiyo. Ukiona hiyo hali, naambie Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi ni mwathirika wa jini ashiki, kijana mwenzako, kwa hakika nimekwisha, naomba unisaidie hiyo dawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Popote pale ulipo ulimwenguni nitakufikishia kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ama dalili nyingine ambayo ni dalili ya 10 ya mwanamume kujitambua kwamba anaye jinnu ashiqi, tunasema raghabatul jinsiyati almufrata hatta tijahi almaharim, ni mwanamume huyu kupenda sana tendo la jimai, akawa anapenda sana tendo la ngono mara kwa mara, na hata ikampelekea hata kuanza kuwatamania wale ambao ni maharimu wake. Subhanallah, hata wale maharimu wake, dada zake wa baba mdogo, sijui wa dada zake sijui, yani anaanza kuwatamania hata kama si halali kwake, anaanza kutamani katika hali ya namna hiyo. Yani akimkosa tu yule, basi hata waliopo karibu anaanza kutamani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa kuthrati nuzuru almaniyi fil manami wal yaqdha, na mara nyingi tena utamkuta huyu mtu katika hiyo tamani yake hiyo, yani anaweza akawa amekaa barabarani shekhe, ukamkuta kwamba tayari amemuona mwanamke amepita, yeye huku tayari kiungo kisha kuwa harambe harambe, na pengine ukamkuta mtu huyu akatoka pale kibarazani kwenye suruali yake au kaptula yake, boxer yake ya ndani tayari na zile mbegu za kiume zimekwisha kumtoka. Yani yeye asione hata mwanamke, bahati mbaya ghafla tu hamadi jicho limepita tu, bahati mbaya kamuona mwanamke labda kiji sehemu tu cha juu ya magoti yake, basi tayari yeye macho yashamtoka, akili ishamruka na kadhalika, katika hali za namna hiyo. Hii tena biduni sababu, katika hali za namna hiyo. Wakadhalika tatba'u nisai walmuazalati alfatati, anasema na mara nyingi utamkuta mtu huyu kazi yake yeye ni kutongoza tongoza tu. Yani yeye hali ya namna hiyo, ukimuona mume yuko katika hali ya namna hiyo, ukimuona kijana yupo katika hali ya namna hiyo, au wewe kijana, baba, kaka, shanga, mjomba, ukijikuta upo katika hali ya namna hiyo, hiyo si hali kamili, na wala usijione kwamba wewe ndo rijali sasa, kwamba mtaani watakutambua. La, bali hilo ni tatizo, tatizo ambalo linatokana na jinnu ashiq, litakuja kuletea madhara na matatizo yaliyo makubwa katika mtaa. Ama dalili ya 11 ya mwanamume kujitambua ya kwamba anaye jinu ashiq, tunasema khujali zaidan tijahi nisaa, ni ile khujali, yani ule woga katika hali ya namna hiyo. Fala yastatiu an yanzura fi nisai, mwanamume aliyekuwa na jini ashiqi hana uwezo wa kumtazama mwanamke, na Kumtazama mwanamke katika hali ya ambayo ya kutaka uchumba kwake na kwenda kufanya khitba, yani kuweza kumtazama mchumba wake kwamba kampenda au hajampenda. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema tuwatazame wachumba wetu, na hasa kwa kile ambacho unachoona ndicho kilicho kuvutia. Kama ni uso wake, mtazame uso wake katika hali za namna hiyo. Sasa huyu mwanamume ni muoga kweli kweli, hata kumtazama mwanamke inakuwa kwake ni ngumu katika hali za namna hiyo. Wakad yatasababu minhu al-arqu, hadi mwanamume huyu anapokuwa amesimama na huyo mchumba mwenyewe, jasho inamkatika kweli kweli, moyo, mapigo ya moyo yanaenda pu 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 pu. Yani unaweza kusema kwamba huyu baada ya sekunde kadhaa wakiendelea kusimama kukaa pale kwenye faragha yao, anaweza akadondoka pale na watu wa nyumba ile. Sasa badala ya kuwa wamepata mgeni ambaye amekuja kuchumbia mtoto wao, badala yake sasa itakuwa waite ambulance iende ikamkimbize hospitalini, kwa sababu mapigo ya moyo yanaenda mbio sana, yani katika hali ambayo si ya kawaida ya namna hiyo. Wa idha takallamat ma'ahu imra, na hasa anapokuwa akiongeleshwa na mwanamke. Mwanamke, sasa vipi hali yako? Vipi unajua? Yani sema basi unataka kunioa au vipi? Unajua huyu mwanamume wa namna hii ukimwona namna hii hujua anaye jini ya ashiq wa hatari sana, inatakiwa aweze kupata tiba, afanyiwe nusra. Hata kama hawezi kwenda kujitafutia nusura yeye, we rafiki yake, ndugu yake uliopo ambaye unataka na yeye aweze kuingia katika nusura, msaidie ndugu yako, hajiwezi tena. Na ndio maana utakuta wanamume wengine wapo ambao waliochumbiliwa na wakaolelewa, yani yeye akafaa tu kuletewa mke ndani ti. Subhanallah. Sasa huko ndani huko sasa mpaka aje amzoee yule mke na mpaka kufikia ile tendo la ndoa pia ni shughuli, inaweza ikapita hata miezi miwili, mwanamume huyu hajui hata mke yukoje. Hizi zote ni dalili za jini ashiki. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, ukiziona hali hizo, naambie Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa ya jini wa ashiki. Wewe ni kijana mwenzangu, wewe ni mwanamume mwenzangu, na mimi nakufikishia jambo hili ili uweze kukaa katika hali iliyokuwa nzuri, ili uweze kuishi na mke wako vizuri, ili uweze kumfikisha mkeo katika ile al-aurujazim, wenyewe wanasema al-aurujazim, iweze kufika huko, au ile nushwatul jinsia aweze kufika huko. Yani tuseme kwa Kiswahili unasema uweze kumfikisha katika kilele cha mlima Kilimanjaro, ndio al-aurujazim. Na nikisema hivyo unaelewa, ile nushwatul jinsia ile, ndio ile kupanda ule mlima Kilimanjaro mpaka unafika al-Aurujasi, uweze kumfikisha katika hali ya namna hiyo. Lakini sio ikifika tu kwamba wewe ukifika tu kama jogoo vile maisha yake yalivyo, hiyo inakuwa sivyo na haitakiwi. Na hayo si kwamba unavyokuwa hivyo, si kwamba wewe ni mgonjwa wa viungo kibaiolojia, la, bali wewe ni mgonjwa kwa sababu ya jini wa ashiki yupo katika mwili wako. Katika hali hiyo, naambia Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa ya jinu ashiki. Katika hali pia ya dalili ya 12 tunasema yajidul maniyi fil malabisihi ba'da istiqadhi duna ihtilami au mujamaa. Asema dalili ya 12 ambayo na mimi leo ndo nitakaweza kuifungia kwa kipindi changu hiki, tunasema ni mwanamume huyu kujikuta tayari amejimwagia mbegu zake katika nguo zake baada al-istiqadhi, wakati akistuka tu usingizini anakuta tayari nguo zake zimeshakwisha haribika. Duna ihtilami, edha inawezekana akawa amejitolea zile mbegu zake bila kuwa katika ndoto, lakini pia akajikuta amejitolea zile mbegu zake awil mujamaa, au akawa amejua na mwanamke ndotoni na kuweza kuchezewa chezewa na kadhalika, na hatimaye zile mbegu za kiume zikaweza kumtoka. Hiyo ni dalili mojawapo ya kujulisha kwamba wewe unaye jinu ashik. Na kumbuka jini ashik si tu ataishia katika hali hiyo ya kukudhibiti wewe usiweze kuwa na mwanamke, usiweze kuwa na mke, la, bali hiyo hali ikiendelea pia itakuharibu kisaikolojia. Maana yake kwamba wewe bila kumpata mwanamke usingizini huhisi kama umefanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hata unapokuwa na mke wako unakuwa huoni ile ladha ya tendo la ndoa. Lakini unapokuwa na mwanamke mwingine huko huko katika Ulimwengu wa ndoto huko, unakuta upo katika ladha ya hatari sana, kiasi kwamba unafikiria kwamba huyu mwanamke kila siku awe anatokelezea. Hayo ni maradhi, ni maradhi ambayo yatakusababishia kwamba psychology yako ife, akili yako ya kuwazia mazingira halisi ya mke na mume yatakufa kabisa akilini, na akili yako itakuwa haipo kwa mkeo. Kwa hiyo utakuwa unaishi na mke kana kwamba ni mwanamume mwenzio. Katika hali ya namna hiyo, naambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa hiyo ya jini ashiki, na hakika nimekwisha teseka kwa muda mrefu, hakika nimeshaaibika sana mbele ya wanawake, ya wake zangu kwa muda mrefu. Sasa na mimi nataka nirudishe urijali wangu na ule uimara wangu, uende kuwa uwe mlingoti chuma, uwe bendera chuma, uwe na kamba yake chuma, uwe mrungurungu kwa maana ya mrungurungu kweli, kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, hiki ni kipindi changu kilichokuwa kikiwa na kichwa cha habari kikisema a'rad al-ashiq, al-a'rad allati tash'uru biha ar-rajul al-mamsusu min al-jinni ashiq. Tunasema dalili ambazo zitakazodhihirika kwa mwanamume aliyepatwa na jini ashiq. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala tukutane katika kipindi sehemu ya tatu ya jini ashiq, ambao nitakuja kumwelezea mwanamke atajitambuaje kwamba amepatwa na jini ashiq. Inshallah, wabillahi tawfiq. Dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.